Taarifa ya Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kwa vyombo vya habari. Mnamo tarehe 22 mwezi huu wa tano majira ya saa 5 dakika 40 asubuhi katika kitongoji cha Magomeni hicho kipo katika kijiji cha Jangwani eneo la Mto wa Mbu wilaya ya Monduli mkoa wa Arusha, askari wa uhifadhi ya Manyara wakiwa katika doria zao za kawaida eneo la Ziwa Manyara walikamata wavuvi watatu waliokuwa wakivua samaki katika maeneo yaliyozuiliwa kwa ajili ya uhifadhi. Ndipo walijitokeza wavuvi wengine na kuzusha vurugu iliyopelekea askari hao wa uhifadhi kushindwa kuwachukua watuhumiwa hao na hivyo kwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Umati wa watu hao au wavuvi walikwenda hadi kwenye ofisi ya kijiji cha Jangwani na kufanya uharibifu mkubwa katika ofisi hiyo ya serikali kwa kuvunja madirisha pamoja na kuchana bendera ya taifa na kuondoka nayo kwa madai kuwa wavuvi wenzao wamezamishwa maji wakati wanakamatwa na askari hao wa uhifadhi. Baada ya kufanya uharibifu huo, kundi hilo liliamua kuelekea ofisi na makazi ya askari wa TANAPA yaliyoko hapa hapa katika mji wa Mto wa Mbu. Watu hao wakiwa wanaelekea kuvamia ofisi na makazi ya TANAPA, njiani walifanya uharibifu mkubwa kwa magari yaliyokuwa yanapita katika barabara kuu hiyo ya kutoka Mto wa Mbu kuelekea Karatu, na pia kupanga mawe pamoja na kupanga mawe barabarani kuzuia watumiaji wengine wa barabara wasiendelee na shughuli zao. Licha ya juhudi kubwa za kuwazuia kuingia katika ofisi na makazi hayo ya TANAPA yaliyofanywa na askari wa hifadhi, watu hao waliendelea kupambana na askari wa uhifadhi, na ndipo jeshi la polisi waliongeza nguvu kuokoa na kuzuia madhara zaidi kwa binadamu na mali za watu binafsi pamoja na mali za serikali. Kutokana na ghasia hizo, mtu mmoja alipoteza maisha papo hapo na watu saba walijeruhiwa na wamelazwa hospitali wakiendelea na matibabu. Hadi sasa jeshi la polisi mkoa wa Arusha tunashikilia watu 12 kuhusiana na tukio hilo. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha tunaendelea kutoa onyo kali kwa baadhi ya watu ambao wana tabia ya kupambana na vyombo vya dola, ambapo kimsingi tumepewa dhamana ya kulinda maisha ya watu, mali zao pamoja na usalama wa nchi, kwani hali hiyo inaweza kusababisha madhara makubwa na ya hatari na lina madhara makubwa sana. Endapo kuna changamoto yoyote, zipo taratibu nzuri za kufuata kuliko kufanya vurugu au kujichukulia sheria mkononi kwa kupambana na vyombo vilivyopewa mamlaka ya kisheria ya kulinda maisha ya watu, mali zao na rasilimali za taifa. Upelelezi wa tukio hili unaendelea kubaini walioanzisha na kushiriki katika vurugu hizo pamoja na kuchunguza madai ya watu hao kuwa kuna wavuvi waliozamishwa katika maji. Uchunguzi ukibaini ukweli kulingana na ushahidi, watu hao watafikishwa mahakamani na hatua stahiki zitaendelea kuchukuliwa. Asanteni.